Kuna watu bahati mbaya huwa wanasema, of course inastahili Magufuli, Idi Amini, Mobutu, lakini Hitler, lakini yawezekana wanasemwa sana. Kuna watu wana kwa namna fulani hawapati stahiki ya kusemwa kwa kile ambacho wanakitenda. Kwa maoni yangu, kabla sijaanzisha hii mada, sikuchangia katika marais sita ambayo Tanzania imewapata, kwa sehemu kubwa Samia is the worstest president we ever had, na pamoja na the only difference na Magufuli, Magufuli alikuwa anapenda kuonekana mbabe, ndio maana alikuwa anajiita jiwe, mi ni jiwe kweli kweli. Alikuwa anajisifia kwa ujinga wake wakati ule kwamba ni mbabe na anatenda ubabe. Then tuna mtu anafanya PR lakini anatenda maovu kuliko haijafanywa na Nyerere, haijafanywa na Mwinyi, Mkapa, Kikwete na Magufuli and maybe combined. Sasa tunajiuliza huu ni ukatili. Sasa kama unatenda uovu ambao hakuna mtu aliyewahi kutenda, ni zaidi ya neno ukatili. Inawezekana tukatafuta Kiswahili kingine, lakini ni zaidi. Kwa miaka 4 kama imefika kwa miaka 4, kwa mara ya kwanza e, Magufuli alisemwa sana kwa sababu alikuwa anawapakazia watu. Moja, kulikuwa na utekaji ambaye ipo hapa kina Chaula hapa watu wamesema wameuawa kina Kibao na watu wengine wengi, ambaye ilikuwa inafanyika wakati wa Magufuli. Na by the way, kabla ya kusema chochote, Samia was the second person in command. Leo tukisema matatizo ya hii serikali, mfano kama tunavyosema kina kule Ngorongoro, tunasema kina Majaliwa, tuonyesha walau baada ya Magufuli, yawezekana kuna makosa tunamsema sana Magufuli ambaye yawezekana sio yake, yawezekana kuna ambaye ni yake, yawezekana kuna ambaye wameshirikiana wote, yawezekana kuna ya wengine. Baada ya kuingia madarakani, amesema hapa Mbarala, kuna watu walidhani kama kaja mfalme anayeelewa taratibu baada ya yule ambaye kila mtu kulikuwa na celebration siku wanasema amefariki kwa sababu ya maovu yake. Bahati mbaya ni kwamba aliingia kwa kufanya PR, alifanya propaganda, nadhani amepata walau watu wazuri wa propaganda, lakini pamoja na uovu wa Magufuli alikuwa anawapa watu money laundering cases, kesi za uhujumu uchumi of course, ambaye ni mbaya sana. Ukiwauliza watu ambao walishapata nayo, kuna watu walipata hata attack na wakafa. Mnakumbuka kuna siku Lissu alisema kuhusu mtu mmoja ambaye alimsaidia, alikuwa mbunge mmoja wa CCM, akaishia kupata hata attack na akafa baada ya watu walisema aliletewa bili ya TRA, kwa nini alimsaidia Lissu? Na Lissu alisema hiyo kwenye kampeni, alifia kwenye kampeni. Kwa hiyo alikuwa mwovu, ni kweli, but walau Magufuli
Mzungumzaji, rudi kwenye mada, rudi kwenye mada bosi, rudi kwenye mada.
na, nipo kwenye hiyo mada, nipo kwenye hiyo mada.
Crypto, Crypto yuko kwenye mada ndugu yangu, mbona unataka kuwa moderator bwana?
Subiri, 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 na naelewa kabisa anachokisema.
Ehe, endelea Joseph.
Wakati wa Magufuli nimesema hiyo ilitokea. Sasa hivi Mbowe akapewa kesi ya ugaidi. Kulikuwa na tendo lolote linaloashiria ugaidi? No, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu kuna sheria ya ugaidi imeeleza nini maana ya ugaidi. Maandamano ya kudai katiba sio moja ya viashiria vya kutendeka swala la ugaidi. Walikuja baadaye wakasema sijui visheli vya mafuta, ujinga mtupu. Lakini na kuna wakati nilisema kama kweli kutishia maanake walikuwa wanasema kulipua, Kuna wakati serikali ya Samia ilitishia kubomoa shule zetu zote kule Ngorongoro. Kwani ina tofauti gani na akifanya mtu binafsi kutaka kulipua? If the intention is to destroy, then should be translated the same. Kwa hiyo akampakazia kesi ya ugaidi. Not one president ever attempted that. Walau nadhani kwa wakati wa serikali ya Nyerere kulikuwa na attempt, walau ilisemwa attempt ya kuoverthrow government. Na ili tujue nini maana ya uhaini na karakta zake tofauti na hizi kesi za kupakazia, ni mara chache au haiwezekani kutokea makosa ya uhaini during peacetime. Yani haiwezekani watu wakataka kupindua serikali na kukawa na hali shwari ya kawaida. Ni makosa ambayo si mara chache yawezekane kufikirika ama kutendeka during peacetime, kwa sababu kosa la uhaini ile iwe treason, moja, kumuua rais; pili, kujaribu kumuua rais, yote mawili makosa; tatu, aiding enemy of the state, yani kuna nchi iko vitani, unaungana na adui wa nchi, ama kosa waliomchaji Lissu is to intimidate, yani kutishia serikali, mahakama na bunge, ambaye by the way kutishia kwa njia ipi? To overthrow. Sasa Lissu alisema tupindue serikali, alisema moja, kama mnakumbuka stori za Lissu kabla, alisema yuko tayari uchaguzi usifanyike, wa prolong muda tupate mazungumzo. Huyo sio mtu anayetaka kupindua, yani anawataka kumnufaisha huyo Samia, maybe akae another 4 month or five, lakini kuwe na muda wa kufanya marekebisho. Lakini akasema kama hakuna marekebisho, ambayo maana yake ni kwamba dimandi yake ni kuwe na mabadiliko. Anasema hatuwezi kupeleka watu wetu wakauawe. Dola inayopata madaraka kwa kuua watu, by the way, treason huwa ni kunyakua madaraka kwa njia ambayo haijulikani na sheria. Hiyo ndio maana halisi ya neno treason. Kwa hiyo unaposema to threaten in some way executive, judiciary, legislature ili kunyakua madaraka kwa njia ambayo sheria haijui, kwa sababu njia ya kupata madaraka kwa njia ambayo sheria inaijua ni uchaguzi. Mnamkumbuka yule nani wa Longido? Kuna DC mmoja wa Longido, mnamkumbuka Nape, mnamkumbuka kuna polisi alikuwa anaongea na Mbowe anamwambia wewe huwezi shinda. Mnamkumbuka polisi mwingine aliyekuwa anasema CCM hawakushinda peke yao na sisi tumo. CCM 2020 ilipata madaraka kwa njia ambayo haijulikani na sheria. Maanake ni kwamba ni kupindua mamlaka ya wananchi kuchagua, kama ambavyo Zanzibar, of course, kuna watu walishasema huwezi ukapindua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kama ambavyo Zanzibar 2015 meza ilipinduliwa, alishinda Maalim Seif, wakaona haiwezekani kumtangaza mwingine tofauti kwa sababu ya namna ilivyotokea, wakafuta matokeo. Kunyakua dola kwa njia ambayo haina tofauti na kutumia mtutu. The same applies in 2020. Mwisho wa siku mtu anapata asilimia 84 kwa njia ambayo watu wamenyang'anywa fomu. Sasa je, Lissu alitaka kufanya, anasema tuzuie uchaguzi usifanyike kwa sababu actually ku prevent treason ni si jinai, ni patriotism. Yani watu wanataka kutwaa madaraka kwa njia ambayo haifahamiki na sheria. Kuzuia ni act of patriotism, sio kosa la jinai. Kwa hiyo kusema na tume yetu hii, maanake Lissu anasema tuzuie tume isitekeleze zoezi la uchaguzi wakati hakuna uwezekano wa kufanya free and fair, na sio kwa sababu sheria yetu ni mbaya, ambayo by the way ni mbaya, kwa sababu tume yetu ya uchaguzi inapepea vibaya kuliko bendera inavyopeperushwa na upepo. And I can give you few examples. Tulikuwa na mgogoro Ngorongoro na sileti hiyo, kwa sababu Rais Samia alituchukia, tume ikaondoa majina yetu ikawapeleka Msomera. Na by the way, tulikuwa na kesi ambaye Lissu alikuwa ni mmoja wa mawakili wake kuhusu hiyo. Rais Samia alivyoona hii maandamano sasa ya watu wa Ngorongoro ni mbaya, tume ikageuka na yenyewe ikaanza kutupenda na ikarudisha majina Ngorongoro. Why? Tume haipo huru. Sasa tukisema hii tume haistahili kuwepo, is not an act of terrorism, is not an act of treason. No, ni kujaribu kuwaza tusiwaue Watanzania wengine kwa kujifanya tupo kwenye uchaguzi ambao matokeo yake tunajua miezi 7 kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Tunajua atatangazwa, na bahati mbaya katiba yetu inasema tume itakachotenda ikimtangaza, kama kuna kwa na mshindi wa mwisho, ikimtangaza mshindi wa mwisho kuwa ndiye mshindi, no court can say how is this possible. Sasa katika mazingira hayo unategemea nini? Namna pekee Lissu anasema tufanye marekebisho kabla. Huyo mtu asemi, kwa sababu ili iwe treason it must be intention must be illegal, kutumia njia ambayo ni haramu. Mtu akisema katiba yetu by the way inasema sisi kama raia tuna wajibu wa kuiwajibisha dola, na haisemi tunaiwajibishaje. Of course unaweza kuwajibisha kupitia uchaguzi, ndio maana kuna maandamano. Unaweza kwa hiyo kuandamana kwa nia ya kuondoa serikali madarakani kwa njia ya maandamano ya amani, sio tu kwamba sio uhaini, sio kosa la jinai, so far as ni lawful, ni peaceful process. Kwa kusema tunazuia uchaguzi through peaceful mechanism, tunaandamana kuzuia kwa sababu watu wetu wanauawa, hiyo sio kosa la jinai. Kwa hiyo sio kosa. Kuna watu wanasema kuhusu hiyo interpretation ya hiyo regulation. Hii nchi ina vituko kadhaa hivi. Mfano hiyo kanuni za uchaguzi, kwa sababu kanuni huwa ni sheria vile vile. Kwani hiyo kanuni isiposainiwa, mfano mgombea asiposaini, akiikiuka hiyo sheria haimbani? Kwa mujibu wa sheria yoyote, ikiwa sheria ikiwa published na ikawa kwenye implementation, inatakikana ikate anayejua na asiyejua. Ndio maana kuna kuwaka na kitu inaitwa ignorance of law is not a defense. Sio lazima uijue, sio lazima uisaini. Watu wengi sana wanaohukumiwa kwenye sheria, mahakama zetu hizi hawajui sheria. Kwa hiyo maana yake ni si lazima, of course hiyo kanuni inasema, but it's very wrong. Si lazima ukisaini, yani usaini ili iwe inakuhusu, sio. Lakini ya pili, katiba yetu imesema pamoja na ubovu wake, sisi kama raia mosi, tuna haki ya kupiga kura. Maanake ni kwamba there must be available people to vote for, na sio wale tunaochaguliwa na dola. Lakini ikasema mtu atanyimwa tu kushiriki kwenye uchaguzi ama kwa kuchaguliwa ama kwa kuchagua kwa kufuata masharti yaliyoko kwenye ibara ya 5 ambayo inasema sifa za mtu anayetakikana kupiga kura miaka 18, sifa zilizopo kwenye ibara ya 39, maanake sifa ya kuwa mgombea urais miaka walau 40 na kuendelea, na masharti yaliyopo kwenye ibara ya 67 ambayo inahusiana na sifa za kugombea ubunge. Hakuna kitu kingine ambacho kinatakana kimnyime Mtanzania haki ya kushiriki. Kwa hiyo kusign ama kusign hizo regulation, that is nonsense. Haitakani iwe kizuizi, kwa sababu katiba imesema hizo ndo zinazotakana pekee kuwa ni reservation ambayo inaweza ikamnyima Mtanzania kushiriki moja kwa moja. Kwa hiyo kuna masuala yanayohusu mfano vyama vya siasa na vitu vingine. Kama ni mwanachama, iwe hiyo chama imesign au waliotunga, bahati mbaya again, tume yetu ya uchaguzi Kuna article moja niliandika wakati wanaondoa watu wa Ngorongoro kwenye kuhamisha kupeleka Msomera kwenye database ya tume, nikajiuliza hivi mwenyekiti wa tume jaji, na by the way ni jaji wa mahakama rufani, na kuna majaji kama wanne wengine, hivi kazi yao hasa ni nini? If they cannot explain what the law is, kama hawajui mtu pekee anayetakana anyimwe kupiga kura, by the way, kwa sababu kama Lissu kusema tuzuie uchaguzi ni uhaini, hao waliopanga njama na waka execute actually wakapeleka majina zaidi ya 50,000 wakapeleka Msomera na wakafuta Ngorongoro kama eneo la uchaguzi, walikuwa wanamaanisha nini? If that is treason, is treason for all of them. Na by the way, wao wame execute na actually wameadmit in court kwamba ni kweli tuliondoa, kwa sababu rais amehappen kuwachukia watu wa Ngorongoro, akiwapenda kidogo akaunda tu tunarudisha. That is not an institution to manage any election. Hata CCM tu uchaguzi kama ungekuwa anachagua mjumbe wa nyumba kumi, this tume cannot manage that election. Kwa hiyo tunajiuliza kukosa hekima, of course, hiyo sio swali, you just underline. Mtu ambaye ana hekima huwezi ukapakazia. Of course, kuna kuwaga na watu wanafanya political persecution, but if you need to retreat sometimes, think of a person umemchaji kwa kesi ya treason ambaye penalty yake ni death. What happened, for example, if he escape sometimes and then akawa in command? Of course wanadhani kwamba watabakia milele, lakini ni watu ambao hawana hekima kabisa, na ndio maana wanafikiria crimes ambazo nilimsikia Bagonza anasema yani tusipendelee kuyatafakari, tusipendelee kuyasema sema. Sijui ni Bagonza ama nani, lakini nadhani alikuwa sahihi. Ni makosa ambayo, yes, katiba yetu imesema treason is the highest crime in the United Republic, ni kosa la juu zaidi Tanzania, because you usurp power through illegal means, you intention either to kill or of course kill the president or intention to kill ama aiding enemies of the state.
Ni Bagonza.
Tanzania iko vitani, kuna wakati treason inaweza ikageuka of course, lakini hawa kina Museveni wakati Tanzania inapambana na Uganda wakati wa Idi Amin, hawa kina Museveni they fought against Idi Amin under international law, that is treason, kwa sababu you aid enemies of the state. Kama mfano nikifikiria kama Mganda wakati ule, hiyo ndio mazingira inaleta treason. Sio mtu anasema tunaandamana kwa sababu tume ya uchaguzi inatumika kuhalalisha maovu ili CCM ishinde. That's not treason. It's an act of patriotism. Kwa hiyo mimi nadhani Damaria, ili nisichukue muda, ni mimi nimesema mwanzo, nadhani narudia, labda tutampata rais mwingine mwovu kuliko huyu, lakini walau sio watano waliopita. Magufuli is being said to be the most brutal. I know he was so much brutal, lakini sio kwa kiwango hiki. Tunasemea sio tu kuchaji watu na treason. Unakumbuka mwezi wa nane mwaka jana tarehe 12 waliwakamata watu wa Chadema karibia 540. Lissu was among them, wakawaleta Dar es Salaam, wakawaachia wote. Yaani wana power ya kukamata watu 540 wasifanye commemoration of Youth International Day, only that, and then nothing happens. Magufuli never of course, kuna wakati Magufuli aliwaandamanisha watu wakati wa Operation Ukuta, nakumbuka wakati fulani, but never before at par. Kamata watu 540, no one is prosecuted. Kamata watu, pakazia kesi za mauaji. Magufuli amepakazia, huyu Samia amepakazia madiwani wetu makosa ya mauaji, alafu wanaambiwa eti mliua siku moja baada ya nyie kukamatwa. How is that possible? How is even one can imagine that? Sasa mliwakamatia nini kama walikuwa hawajaua kabla ya kukamatwa? So any crime you can think, hizi zote kutekwa, watu wametekwa, kina Deus Soka na wengine kina Chaula na wengine wengi tu, kwa kujaribu tu. Na by the way wengi ni connected. Chaula amechora picha yake akachoma moto akafungwa, watu waka bail out, wakaona ah, maliza. Soka 2 days before amesema, jamani, msituue, mtupe walau na sisi tumuue kama nyie, is gone. So tusipende sana kusema oh, anaelekea njia za Magufuli. Magufuli never tried them, some of them. He never maybe even never thought about them. Walau hatujui mtu yeyote aliyekuwa charged na treason, hatujui mtu yeyote aliyekuwa charged na terrorism